Basi imempendeza Mungu Injili, imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana, nenda ukanene sawasawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Mwanzo, Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19.
Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Andiko linasema, kwa jasho la uso wako,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
utakula chakula, hata utakaporudia ardhi
hata utakaporudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika ardhi mwanadamu alitolewa.
Kwa maana u mavumbi wewe,
Kwa maana wewe, Mungu anasema wewe na sisi ni mavumbi,
nawe mavumbini utarudi,
nawe mavumbini utarudi. Mungu anasema wewe ni mavumbi. Mungu anasema mimi ni mavumbi. Je, ushawaitambua kwamba wewe ni mavumbi? Je, unajua kwamba kuna siku utarudi mavumbini? Ukijua utarudi mavumbini, hautakuwa na maringo, hautakuwa na kiburi, hautakuwa na jeuri, utarudi mavumbini. Jeuri inatoka wapi? Kiburi inatoka wapi? Mungu anasema mwanadamu ni mavumbi. Mwanadamu ni mavumbi, watumishi ni mavumbi. Mungu anasema hivyo, watumishi ni mavumbi, washirika, Mungu anasema washirika ni mavumbi. Tukienda ushirika ni mavumbi yamekutana. Watu ambao wako sokoni, Mungu anasema ni mavumbi. Mume wako ni mavumbi, mke wangu ni mavumbi, mimi ni mavumbi, wewe ni mavumbi. Maringo yanatoka wapi? Wewe nani? Wewe. Maringo yanatoka wapi? Vumbi linaringa. Vumbi, mavumbi yanaringa. Kama mavumbi hayaringi, Mungu anataka nijue mimi ni mavumbi, wewe ni mavumbi. Uache maringo, ushuke, ushuke. Mungu afanye kazi kwa moyo wako. Weka kando kiburi, weka kando jeuri, mavumbi. Mimi ni mavumbi, wewe ni mavumbi. Starehe ni ya muda. Hata nani we, hata ushiriki tendo la ndoa na wanaume wote, hakuna siku utatosheka. Kwa mavumbi utarudi kama msherati ama mzinzi. Hata ushiriki tendo la ndoa, ushiriki tendo la ndoa na wanawake wote, hautawahi kutosheka. Mavumbini utarudi kama mzinzi ama msherati. Mavumbi, mavumbi. Tumetoka kwa mavumbi na kwa mavumbi tutarudi. Kabla urudi mavumbini, fanya maandalizi. Kabla urudi mavumbini, fanya maandalizi. Ezekieli 18. Ezekieli. Yeah.
Ezekieli 18
Ezekieli 18,
mstari wake wa 30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo he nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawa sawa, nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
nitahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu
Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema mavumbi ya tubu. Wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi. Mungu anasema mavumbi ya tubu. Si muda mrefu, si muda mrefu, si muda mrefu tutarudi mavumbini. Si muda mrefu utarudi mavumbini. Unarudi ukiwa vipi? Kama wewe ni mwizi, ukirudi mavumbini ukiwa mwizi, waenda kuchomwa. Kama wewe ni msherati, ukirudi mavumbini ukiwa msherati, utachomwa. Umezaliwa na Adam, haujazaliwa mara ya pili kwa kutubu na kuamini kazi ya Mungu kupitia Kristo na kuishi maisha masafi ya utiifu katika amri za Mungu. Mungu anasema ukifa, mavumbi yayo yakifa yatachomwa milele. Yesu anakuambia tubu, vumbi, mavumbi ya tubu kabla hujarudi mavumbini. Geuka kutoka kwa dhambi zako. Hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Mavumbini tutarudi. Ni muda tu, ni muda tu. We nani? We mavumbini utarudi, tutarudi, ni muda. Pengine babu alitangulia, nyanya alitangulia, ni muda. Wajukuu wako nyuma watasema baba ama babu alitangulia. Nani? Hakuna watoto nyuma yako. Kuna wazee walikuwa mbele yako na wakaenda. Ukiwa mtoto ulisema babu ameenda, babu ameenda. Leo ni nani? Leo kuna mjukuu, mjukuu anakuangalia, mjukuu pia atasema babu alienda. We ndio babu, mimi ndio babu. Ukiwa mdogo ulisema baba ameenda. Sasa uko na watoto, watoto watasema pia baba alienda. Vile ulisema baba ameenda. Mavumbini, mavumbini, mavumbini. Mkazi wa Kongowea tutarudi. Fanya marekebisho, fanya marekebisho, fanya marekebisho sahihi. Yohana 3:16, Yohana 3:16. Mungu alimtoa Yesu. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa ni kwa sababu Mungu hataki upotee.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwana pekee,
hata akamtoa. Mungu alimtoa mwanae wa pekee
ili kila mtu
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
amwaminie asipotee, awe wa milele.
Mungu alimtoa Yesu. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa uwe na uzima wa milele.
Lazima utubu dhambi, lazima uje kwa damu ya Yesu Kristo, lazima ukiri dhambi. Damu ya Yesu ikuoshe kwa imani. Hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Mavumbini tutarudi. Tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi, amini Injili, ishi maisha matakatifu. Naweza kuomba tafadhali?
Mungu uliye mtakatifu, Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tunasema ni asante. Tumejitambua kwamba sisi tulitwaliwa katika mavumbi tukawa wanadamu. Siku moja tutarudi katika mavumbi haya. Asante kwa neno lako Baba, utujalie toba ya kweli. Baba, utujalie kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu kuchukia dhambi na uasi na makosa yetu. Baba, uturumie, maana muda umeisha, wakati umekwisha, wakati wote tutarudi mavumbini. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Asante kwa neno lako Baba, neno lako likatende kazi sawasawa na maisha yetu kupitia neno lako Baba. Utujalie toba ya kweli, utujalie kuchukia dhambi kikweli. Baba, pasipo Roho wako hatuwezi, pasipo nguvu zako hatuwezi. Tuhurumie, tuhurumie Bwana, sisi ni mavumbi, sisi ni mavumbi watarajiwa, wakati wowote tunarudi katika mavumbi. Utujalie toba ya kweli na tumwamini mwanao Yesu Kristo. Baba, tenda ndani ya maisha yetu sawa sawa na neno lako. Nimeomba hayo yote nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Sawa sawa.